Ulawiti, ushoga, ukahaba, yaani nyakati za mwisho mambo mabaya yatatokea. Kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo ilivyo siku ya leo. Watu wamekosa kumwogopa Mungu aliyeumba mbinguni na duniani. Na hii ndiyo ujumbe ya kwamba ni nyakati za mwisho na ufalme wa mbinguni umekaribia. Ujumbe kuanzia kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale 14 kuanzia 6, neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika ya mbingu, akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na akasema kwa sauti kuu, mcheni, muogopeni Mungu na mtukuze Mungu, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hebu sikia vile neno la Mungu linasema ya kwamba kisha nikaona malaika mkuu aliyekuwa na injili ya milele, ambaye akasema kwa sauti, muogopeni Mungu, muogopeni Mungu aliyeumba mbingu na dunia, maana saa ya hukumu imekuja, saa ya hukumu imekuja. Msujudieni, muombe yeye aliyeifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba malaika akasema, fear God and give him glory, for the hour of judgment has come, and worship him who made the heaven and earth and the sea and the fountain of waters. Hebu sikia ya kwamba neno linasema malaika wa Mungu akasema, na hivyo ujumbe ambao malaika wa Mungu anasema ya kwamba na sauti kuu ya kwamba muogopeni Mungu, mumsujudu Mungu, mumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, maana wakati wa hukumu umekuja, wakati wa hukumu umekaribia, wakati wa hukumu umekuja katika duniani. Tunaishi katika wakati wa hukumu. Vijana ni wakati wa hukumu, wamama ni wakati wa hukumu, wanaume ni wakati wa hukumu, dunia ni wakati wa hukumu. Wakati ambapo magonjwa inakuja ni hukumu, wakati njaa inakuja ni hukumu, magonjwa inakuja ni hukumu ya Mungu, njaa inakuja ni hukumu ya Mungu, hata nzige wanakuja ni hukumu ya Mungu. Ni nyakati za mwisho, mambo yanayofanyika ni Mungu ametuma hukumu yake ili akaweze kuhukumu dunia kwa sababu ya uovu unaofanyika dunia. Ndiyo neno la Mungu linasema, na nikasikia sauti ikisema, muabudu Mungu, muogopeni Mungu, maana wakati wa hukumu umekuja. Hakuna kuogopa Mungu nyakati hizi za leo, kwa sababu watu wamekuwa wenye waovu, watu wamekosa kuogopa Mungu. Kuogopa Mungu wa mama, kuogopa Mungu wa wanaume, kuogopa Mungu dunia imeenda wapi? Kuogopa Mungu, watu wanabaka, watu wanaua, ulevi, bangi, watu madawa za kulevya, manabii wa uongo, mambo ya kutembea uchi, usherati, kuavya mimba, ulawiti, uchawi, ukahaba, mambo mabaya, ukora na wizi, mambo mabaya, uaji. Imeenda wapi kuogopa Mungu? Hakuna kuogopa Mungu. Ndio Mungu anasema wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja, hukumu ya washerati, hukumu ya mashoga, hukumu ya wakahaba, hukumu ya uwalawiti, hukumu ya walevi, hukumu ya watu wa kuavya na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba malaika akasema, fear God and give him glory, for the hour of judgment has come, and worship him who made the heaven and earth and the sea and the fountain of waters. Hebu sikia ya kwamba neno linasema malaika wa Mungu akasema, na hii ndio ujumbe ambao malaika wa Mungu anasema ya kwamba na sauti kuu ya kwamba muogopeni Mungu, mumusujudu Mungu, mumuabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, maana wakati wa hukumu umekuja, wakati wa hukumu umekaribia, wakati wa hukumu umekuja katika duniani. Tunaishi katika wakati wa hukumu. Vijana ni wakati wa hukumu, wamama ni wakati wa hukumu, wanaume ni wakati wa hukumu, dunia ni wakati wa hukumu. Wakati ambapo magonjwa inakuja ni hukumu, wakati njaa inakuja ni hukumu, magonjwa inakuja ni hukumu ya Mungu, njaa inakuja ni hukumu ya Mungu, hata nzige Anakuja ni hukumu ya Mungu, ni nyakati za mwisho. Mambo yanayofanyika ni Mungu ametuma hukumu yake ili akaweze kuhukumu dunia kwa sababu ya uovu unaofanyika dunia. Ndiyo neno la Mungu linasema, na nikasikia sauti ikisema, muabudu Mungu, muogopeni Mungu, maana wakati wa hukumu umekuja. Hakuna kuogopa Mungu nyakati hizi za leo, kwa sababu watu wamekuwa wenye waovu, watu wamekosa kuogopa Mungu, kuogopa Mungu wa mama, kuogopa Mungu wa wanaume, kuogopa Mungu dunia imeenda wapi? Kuogopa Mungu, watu wanabaka, watu wanaua, ulevi, bangi, watu madawa za kulevya, manabii wa uongo, mambo ya kutembea uchi, usherati, kuavya mimba, ulawiti, uchawi, ukahaba, mambo mabaya, ukora na wizi, mambo mabaya, uaji. Imeenda wapi kuogopa Mungu? Hakuna kuogopa Mungu. Ndio Mungu anasema wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja, hukumu ya washerati, hukumu ya mashoga, hukumu ya wakahaba, hukumu ya warawiti, hukumu ya walevi, hukumu ya watu wa kuavya mimba, hukumu ya washerati, hukumu ya waongo, hukumu ya watu wanaoabudu shetani. Hukumu imekuja. Ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuabudu Mungu na kuachana na dhambi, kutubu dhambi zetu ili tukaweze kuokolewa, maana wakati wa hukumu umekaribia. Neno la Mungu linasema kwamba imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, lakini kuishi mara moja na kufa mara moja. Baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, kuna wakati wa hukumu, na huo wakati wa hukumu umekaribia, maana nyakati ni za mwisho na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati wa kuogopa Mungu. Wamama ogopeni Mungu, wanaume ogopeni Mungu, murudieni Mungu ili mukeze kuokolewa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, naye Yesu amekaribia. Ni nyakati za mwisho, wakati kama wa Sodoma na Gomora, wanaume kulala na wanaume, wanawake kulala na wanawake, mauaji, kuavya mimba, kutembea uchi, filamu ambazo ni za uchi, filamu za gono, pornography katika simu, katika mitandao, picha chafu chafu, uovu, mambo mabaya, mambo ya aibu, mambo ya aibu ndio inafanywa dunia hii. Manguo za aibu, wasichana wa mama kutembea uchi, manguo za aibu, manguo za aibu. Ni nyakati za mwisho. Tubuni dhambi zenyu, maana hukumu ya Mungu imekaribia. Mungu anasema kwamba katika kitabu chake ya kwamba Mungu anasema kwamba muogopeni Mungu na mtukuze Bwana, maana hukumu ya Mungu imekuja. Hukumu ya Mungu imekuja, hukumu ya Mungu imefika. Ni wakati wa kuogopa Mungu katika vile unatembea, katika vile unanena, katika vile unafanya kazi yako, iogope Bwana na umtukuze Mungu katika mavazi yako, utukuze Mungu katika ndoa yako, katika maisha yako, katika vile unanena, mienendo yako, wacha itukuze Mungu, wacha isifu Mungu. Ogopa Mungu katika kila kitu unachofanya, maana wakati wa hukumu umekaribia, naye Mungu anashuka na kutekeleza hukumu yake duniani. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Ufalme wa Mungu umekaribia, Yesu amekaribia kurudi. Tuachaneni na dhambi, tukumbuke Sodoma na Gomora, tukumbuke wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu Mungu hakubadilika, Mungu hajabadilika, Mungu ni yule yule, Mungu wa Nuhu, Mungu wa wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu ni yule yule aliyeangamiza Sodoma na Gomora. Mungu ni yule yule aliyeangamiza wakati wa Nuhu. Tusipotubu tutaangamizwa. Ni wakati wa kuogopa Mungu. Ogopeni Mungu na mumrudie Mungu aliyeumba mbingu. Ujumbe ya kwamba COVID-19 na magonjwa yasiyokuwa na tiba, hata magonjwa ya kansa, Mungu anaiweza, maana yeye ni Mungu anayeponya.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hebu sikieni ujumbe, dawa ni kutubu.
Ni kweli.
Dawa itatokana na maombi kanisa, dawa itatokana na kutubu, kumrudia Bwana viongozi, kumrudia Bwana watu wa Kenya kurudia Bwana, viongozi wa kanisa, viongozi ambao ni wa dunia, viongozi kila mahali, kutubu na kuachana na dhambi, kutubu na kuogopa Mungu ndiyo dawa ambayo Mungu anataka, ndiyo suluhisho.
Ni kweli kabisa. Amen. Mungu akubariki sana sana.
Kuogopa Mungu ndiyo suluhisho. Watu wamekosa kuogopa Mungu, kuogopa Mungu wa mama, kuogopa Mungu wa wanaume, kuogopa Mungu.
Ĩyo wakambe one ũrĩa andũ marekĩra.
Dunia imeenda wapi? Kuogopa Mungu, watu wanabaka, watu wanaua, ulevi, bangi, watu madawa za kulevya, manabii wa uongo, mambo ya kutembea uchi, usherati, kuavya mimba, ulawiti, uchawi, ukahaba, mambo mabaya, ukora na wizi, mambo mabaya, uaji. Imeenda wapi kuogopa Mungu? Hakuna kuogopa Mungu. Ndio Mungu anasema wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja, hukumu ya washerati, hukumu ya mashoga, hukumu ya wakahaba, hukumu ya walawiti, hukumu ya walevi, hukumu ya watu wa kuavya mimba, hukumu ya washerati, hukumu ya waongo, hukumu ya watu wanaoabudu shetani. Hukumu imekuja. Ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuabudu Mungu na kuachana na dhambi, kutubu dhambi zetu ili tukaweze kuokolewa, maana wakati wa hukumu umekaribia. Neno la Mungu linasema kwamba imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, lakini kuishi mara moja na kufa mara moja. Baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, kuna wakati wa hukumu na huo wakati wa hukumu umekaribia, maana nyakati ni za mwisho na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati wa kuogopa Mungu. Wamama ogopeni Mungu, wanaume ogopeni Mungu, murudieni Mungu ili mukaweze kuokolewa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, naye Yesu amekaribia. Ni nyakati za mwisho, wakati kama wa Sodoma na Gomora, wanaume kulala na wanaume, wanawake kulala na wanawake, mauaji, kuavya mimba, kutembea uchi, filamu ambazo ni za uchi, filamu za gono, pornography katika simu, katika mitandao, picha chafu chafu, uovu, mambo mabaya, mambo ya aibu, mambo ya aibu ndio inafanywa dunia hii. Manguo za aibu, wasichana wa mama kutembea uchi, manguo za aibu, manguo za aibu.
Yeah.
Ninakusalimu. Ujumbe, ujumbe, ujumbe kutoka kwa Mungu. Tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati za hatari, nyakati ambazo zilikuwa zimenenwa na mitume na manabii wakati walipokuwa wamenena ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na wakati wa hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, watu wenye uovu, watu wenye kupenda anasa, watu wenye kuua, watu ambao ni waovu, watu ambao wanapenda ulawiti, watu ambao waabudu wa shetani. Ukahaba utaongezeka, mambo ya ushoga, wanaume kulala na wanaume wengine, wanawake kulala na wanawake wengine, mambo ya kuavya mimba, mambo ya kutembea uchi, usherati, ulevi, bangi, madawa za kulevya, manabii wa uongo, uongo hata katika ndoa, mipango ya kando, uchawi, ulawiti, ushoga, ukahaba. Yaani nyakati za mwisho mambo mabaya yatatokea, kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo ilivyo siku ya leo. Watu wamekosa kumwogopa Mungu aliyeumba mbinguni na duniani, na hii ndio ujumbe ya kwamba ni nyakati za mwisho na ufalme wa mbinguni umekaribia. Ujumbe kuanzia kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale 14 kuanzia 6, neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika ya mbingu, akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na akasema kwa sauti kuu, mcheni, muogopeni Mungu na mtukuze Mungu, kwa maana saa ya kukosa kuogopa Mungu, uuaji, uongo, ufisadi, manabii wa uongo, ulawiti, Watu kuavya mimba, watu kutembea uchi, taraka, mipango ya kando, watu wamekosa kuogopa Mungu. Ni nyakati za mwisho. Mungu anasema ya kwamba kama watu wangu walioitwa kwa jina lake watatubu dhambi zao na waachane na uovu, watafute uso wa Bwana, Mungu atakuja kuponya nchi, ataponya dunia, ataondoa COVID-19, ataondoa hawazige, ataondoa njaa, atafungua mbingu na kutakuwa na baraka. Maana hiyo ndio ujumbe, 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 ujumbe ya kwamba zige, ujumbe, ujumbe, ujumbe ya kwamba COVID-19 na magonjwa yasiyokuwa na tiba, hata magonjwa ya kansa, Mungu anaiweza, maana yeye ni Mungu anayeponya. Hebu sikieni ujumbe. Dawa ni kutubu. Dawa itatokana na maombi kanisa. Dawa itatokana na kutubu, kumrudia Bwana viongozi, kumrudia Bwana watu wa Kenya, kurudia Bwana viongozi wa kanisa, viongozi ambao ni wa dunia, viongozi kila mahali, kutubu na kuachana na dhambi, kutubu na kuogopa Mungu ndio dawa. Ndio Mungu anasema tujifiche kwa damu ya Yesu, tusafishwe kwa damu ya Yesu na tukibirie Mungu ili ukaweze kuokolewa. Tubuni ili mukaweze kuokolewa, maana Yesu amekaribia kurudi. Tubuni na mukaweze kuokoka, mukibirie Mungu, muondolee hukumu ya Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana Yesu amekaribia kurudi. Ishara zote alizosema zinaonekana waziwazi. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Bwana na kunyenyekea katika utakatifu na uhaki, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi. Habari ndiyo hiyo, isikieni Injili, isikieni, aminini Injili ili mkaweze kuokolewa, maana muda na wakati umetimia. Neno linasema wakati, aminini Injili ili mkaweze kuokolewa, maana muda na wakati umetimia. Neno linasema wakati umetimia, tubuni, tubuni na mkaweze kumrudia Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kumrudia Bwana. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Jificheni kwa damu ya Yesu mukaweze kuokolewa. Dawa ya coronavirus, dawa ya nzige, dawa ya mashida, dawa ya taabu ni kujificha kwa Yesu. Dawa ni kutubu na kuachana na dhambi. Dawa ni kuogopa Mungu, maana Mungu ameleta ghadhabu yake, ameleta hukumu kwa sababu ya maovu yanayokuwa duniani hii, kwa sababu ni kama wakati wa Sodoma na Gomora, na watu wamekosa kuogopa Mungu. Muogopeni Mungu mukaweze kuishi. Kumbukeni Sodoma na Gomora, kumbukeni wakati wa Nineve.